Swala lingine. Hivi mnajua kwa nini mnaitwa wanaume wa daa?
Hapana.
Ehe. Sasa sikilizeni niwape madini. Iko hivi. Wanaume wa daa mnakula sana chipsi. Yaani mwanaume unakuta unakula chipsi, unashindia chipsi halafu unasema sijui umesha ndo unajitamba mbele za watu kwamba umekula nini umemaliza. Mwanaume hutakiwi kula chipsi. Tena kibaya zaidi chipsi mayai. Yaani unakuta ndo robo inakula kabisa chipsi mayai, inashushia na soda, halafu inajikuta mwamba. Hivi nguvu utazitoa wapi? Nguvu utazitoa wapi kama mwanaume? Ndio maana wengine mnaitwa mna nguvu za nanili. Nguvu za nini?
Za kiume.
Kumbe mchongo mnauelewa.
Mwenyekiti, hapo pia nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo. Umesema swala la chipsi. Ukizungumzia chipsi, kuna aina nyingi za chipsi. Kuna hiyo chipsi mayai, sijui chipsi kavu, sijui chipsi nini. Kwa hiyo nilikuwa sijaelewa hapo. Yaani inakuwaje yani mwanaume hataki kula chipsi wakati naona mimi ni chakula kama cha kawaida tu, ni vitu ambavyo naona tu ni ile tu affordable.
Ni kiufupi, kwa mwili wa mwanaume umejengwa kuwa na mishipa na nguvu, ila ushababi, unatakiwa ule vitu vigumu, kula vitu vigumu mwanaume. Ukienda kwa mama ntilie, chakula sijui kuna nini, mwambie akutilie ukoko atie na mchuzi, kiwezekana akupe sufuria ukokoe mwenyewe, alafu mtaelewana baadaye. Mwanaume unakula chipsi mayai na ulaini wote ule. Ndio maana unakuta mwanaume unakuwa rojo rojo, mwanaume kula ukoko, kula ugali, tena ugali ule wa Kisukuma. Sasa kama kuna sukuma humo ndani, lakini ugali ule wenyewe. Haiwezekani mtu unakula chipsi, chipsi ndo nini? Labda zile chipsi za miogo. Enzi zetu sisi ndio tunaita chipsi. Lakini sasa hivi mtu anakula chipsi mayai alafu anajiita aro. Yaani mimi wanachafukwa roho.
Mwenyekiti, hapo kuna pointi nimeinasa. Lakini hilo swala la ukoko hilo mwenyekiti hilo lenyewe hilo limenikaa vizuri. Sasa kwa ina maana mwanaume anatakiwa ule vitu vigumu kwa ajili ya labda unaweza ukatuelewesha sasa ule vitu vigumu inamaanisha kwamba uwe mgumu au kwa ajili ya kufanya kazi ngumu au inakaaje hiyo mwenyekiti?
Okay. Faida ya kula vitu vigumu, kwanza mwanaume unakuwa nginja nginja. Si unanielewa? Ina maana mwanaume kitokeo unapata dili sio kufyatua matofali unaruka nayo. Sijui dili la kubeba mchanga unaruka nayo, si kuhamisha simenti, sijui kubeba gunia, kubeba nini, kupakia friji hapa kuchomoka nayo. Maana kuna wale wanangu wazee wa kuchenyesa pienesa, wazee wa kufutika futika. Kutana na friji hapo unapakia friji mbili kichwani, unafyatuka nazo. Sio unanielewa? Sasa ukishachapa chipsi, uwezo ukabeba nini? Uwezo ukabeba friji. Uwezo ukabeba gunia la mkaa la nini? Uwezo ukabeba sijui mchanga hapo unahamisha nini mawe, unatakiwa unginja nginja. Kwa unapiga vile vitu vyenyewe. Piga ukoko, piga ugali. Hata kama miogo basi ile miogo kabisa, ile miogo kweli. So mwanaume unakula, nadhani hapo mtakuwa mmenipata.
Ndio baba.
Leo kali, leo kali. Tata mura mirembe mama Mwita. Takunya mafungu hapa mpaka Kenya. Sasa kwa nini nilikuwa najaribu kuwa romantic? Sasa mbona kama mama Mwita? Na sasa hivi nimegundua mama Mwita ni kwa nini unenepi na sura yako inazeeka mapema mura. Yaani najaribu kuwa romantic, nijitahidi angalau basi angalau tufurahi leo, mudi ibadilike, nikupeleke sehemu, lakini bado nayo unakuwa kama vile huelewi. Yaani unakaza fuvu na ulivyo hivyo mama Mwita. Lini sasa utakuja ubadilike? Yaani umezoea kila siku tu kukunja sura hiyo, kukunja sura, ndio maana unakuwa mgumu kama kichuguu. Haiwezekani mimi najaribu kuwa romantic na kuambia kitu kizuri, lakini unaniambia tena oh, nitakunya hapa mpaka Kenya. Mama Mwita, hivi una akili timamu mama Mwita?
Uromantiki wa fyenyeke. Alikwambia nani mimi nataka uromantiki wako sema nini nini? Wewe leta hela maisha yaendelee. Huna hela pita hivi. Ukaniharibia mudi hapa. Uromantiki ya fyenyeke. Mtu mwenye hata uendani na uromantiki na masharubu yako. Sauti yenyewe hiyo mbaya. Utafikiri sijui umebunda manini. Alafu unajifanya eti oh sijui romantic. Romantic ya fyenyeke.
Ma kweli nyumbu ni nyumbu. Hata kama umfanyeje tabakia kuwa na akili za kinyumbu mura. Sasa mama Mwita, kwa wewe ni raha yao kuona kila siku tu, Tunapigizana makelele, kuwashiana majenereta, tunakaakaa tu humu ndani utafikiri tupo Kariakoo. Yaani siku moja moja kusema tufurahi tufanye. Kwanza na sura yako ilivyo, sija kukuona hata ukicheka Mama Mwita. Hivi wako unachekaga Mama Mwita? Yaani wewe ni kukunja uso, kulalamika, kunipigia makelele. Hivi wako unachekaga Mama Mwita wewe?
Baba Mwita unazima tata. Sasa nikuchekee kwa sura gani? Kuna watu wana sura za kuchekewa. Sasa wewe una sura gani? Mtu mwenyewe sura tu imejaa masharubu, na likipara lako kuta kuchezea masimu, hela huna, alafu nikuchekee. Nikuchekee huna hela. Nikuchekee ili iweje sasa? Baba Mwita, hebu huwa unatafuta mambo mengine ya kufanya. Sio unakuja kukera watu kubadilishiana mudi. Mtu mwenyewe huna hela, huna lolote. Upo tu na ubahili wako kuja kusumbua watu. Yaani sahau mimi kuja kukuchekea Baba Mwita.
Yaani kumbe kelele zote hizo na unataka hela. Yaani ni jambo ambalo nilijua sijui una nini, labda umerogwa una gundu, ulirogwa kutokucheka, kumbe shida yako ni hela Mama Mwita. Mama Mwita usipende visu vya mserereko. Yaani kama unataka hela, yaani hapa sahau kupata hela nakwambia. Cha msingi ni kwamba pa kulala papo, cha vya kuvaa unavyo, viremba vyako vya kila siku na kula unakula. Yaani usije ukategemea mimi nitoe hela yangu yaani ambayo ni iliyokosa kazi halafu nikupe wewe. Yaani sahau Mama Mwita.
Sasa si ni bora hata ungekuwa nazo ndo usinipe. Huna hela na huna hata mawazo ya hela. Sasa utanipa nini? Upo upo tu mtu mwenyewe hata kushughulika ufanye shughuli yoyote. Halafu unaanza kujitamba sijui hela ambayo haina kazi. Yaani sio tu hela haina kazi, kazi huna na hela hauna. Yaani na kazi yenyewe hauna, ya ambayo na hiyo hela yako ambayo haina kazi. Unanielewa Baba Mwita? Kwa muda mwingine ufikirie mambo unayoyaropoka. Huna chochote. Yapo ulipo na masharubu tu.
Mama Mwita, Mama Mwita, mdomo wako. Ila ni kweli sina hela. Hapo kidogo kameropoka kitu cha msingi.
Kumbe kuna kutenyana. Ila hata hivyo mimi mwenyewe nipo ngangari. Kwa hiyo akinidinya na mimi nawadinya. Siogopi mtu. Tena mimi wanashenyenta kabisa. Achana tu na kudinya na ninashenyenta. Naniambia mambo sijui ya serikali, si mambo ya kudinyana. Kama Harunte mimi. Sema tu basi muda mwingine sitakagi mashida na maserikali.
Baba Harunte, mbona kama unatoa macho hivyo? Jicho limekutoka Baba Harunte. Baada ya kusikia wanadinya. Yaani nisikufiche Baba Harunte. Ni wanadinya. Achana na yako nasema sijui kushenyenta, sijui kufanyeje. Yaani wanadinya, maserikali yanadinya Baba Harunte. Yaani nisikufiche Baba Harunte. Yaani ninavyokuambia hivi, utakumbuka maneno yangu. Wewe nenda kajichanganye ujae kwenye mfumo. Ni wanadinya. Baba Harunte, fikiria kama vile nakutania.
Wewe Mama Harunte, bebe nanko. Hivi kwani mimi unanichukuliaje? Nakwambia mimi mwenyewe nadinya vizuri. Nadinya nadinya. Yaani nakwambia tena mimi natimaga kete. Nikwambie tu Mama Harunte. Kozi nichukulie tu hivi hivi. Unakumbuka enzi zangu kabisa. Sasa nasema hivi. Mchongo mzima ni huyu Jose. Tunamfanyaje huyu Jose kumweka mbali na kimburu wako huyu Karunte?
Hii, tena hicho ndo kipengele Baba Harunte. Kwa mfano nikifikiria huyu Jose huyu ndo anamrubuni huyu Harunte wetu. Hapo sio unamuita nyumbu, ni mwanao. Ukimuita nyumbu ina maana hajazaliwa na amezaliwa na acha niishie hapa hapo maana nisije nikakuza mambo Baba Harunte. Lakini nahisi umenielewa. Ni kwamba huyu mwanetu huyu Karunte ndo mtu wa kumchunga. Huyo Jose tuje tumtegee mtego, tuache na yeye ajae kwenye mfumo tumkamate. Lakini sio tu kumshenyenta kumfanyeje. Maana kuna serikali, kuna kudinywa.
Sasa kidogo hapa Mama Karunte kuna li kitu, kuna li point hapo umeliongea kuachana na kudinywa, maana unaogopa kudinywa. Tuachane nayo hiyo. Sasa ngoja mimi tutafanya mpango, tuje hata yule kijana tumtegee, tumfanyie hata mchongo, tumsingizie ni mwizi. Maana tuache sasa serikali waadili naye. Maana wewe ushaanza kuniambia oh, si kuna kudinywa kunini, na mimi siogopi kudinywa. Mimi mwenyewe niko vizuri Mama Karunte, niko vizuri. Nakwambia niko vizuri. Ngoja sasa tupange mchongo huyu Jose tumpambikizie hata likesi.
Hii tena hapo umeongea pointi Baba Harunte. Tena ni vile tu umesema kitu kwamba sisi tumbambikize likesi akadili na maserikali. Lakini sio sisi twende sijui tumkamate sijui tumshenyente. Hii mimi naogopa kutinywa mwenzangu.
Kama we ni komando, komando unasema sijui kutinyana unaweza. Mimi siwezi kutinywa. Kwa kama ni mchongo wa hivyo, hapo umeongea Baba Karunte.